Kaunti ya Kiambu imeshuhudia kupanda kwa nyuzi za joto la kisiasa tangu kuingia mamlakani, hususan kuhusiana na miswada inayogusia masuala ya fedha. Na sasa ni dhahiri shahiri kuwa kivumbi kingine kitatifuliwa baada ya kupitishwa kwa mswada tata utakaoidhinisha ununuzi wa magari 72 ya kifahari kwa wawakilishi wa gavana William Kabogo aliowateua baada ya mjadala mkali katika bunge la kaunti hiyo.
Mr. Chairman, we need mobility. That's why Honorable Member for Mangu is going on record supporting the governor memorandum without any apology to make.
I stand to oppose with the strongest term possible the memorandum from the governor because, Mr. Speaker, it shows that he has no heart, he has no heart, he has no heart for Wanjiku, Mr. Speaker.
Mswada huu wa mabadiliko katika bajeti ambao ulifadhiliwa na ofisi ya gavana Kabogo umependekeza kununuliwa kwa magari 72 kwa wawakilishi wa gavana katika wadi 60 na wakuu wa kaunti ndogo 12. Magari hayo yanakadiriwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 5 kila mmoja na kuleta jumla ya zaidi shilingi milioni 360.
Then what have we given to the rural access roads, which our people want? 240 million. What is all this? What do we want? We want vehicles, vehicles, vehicles. Through what?
Aidha, baada ya kurejeshwa kwa mswada huo bungeni hii leo, kuna tetesi kuwa kandarasi ya kununua magari hayo ilikuwa imeshatiwa sahihi na hata magari hayo tayari yamenunuliwa.
As many as are of similar opinion say aye. Aye. And as many as are of contrary opinion say nay. Nay. I think the ayes have it.
Kati ya wawakilishi 66 wa wadi walioshiriki katika mjadala huo, 48 waliunga mkono na 14 kupinga, huku wawili wakidinda kupiga kura. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.